Muda wa kutoka kwenye ushabiki kuingia kwenye wanachama. Shalulile hawezi kulipwa milioni 10. Shalulile hawezi kulipwa 500,000.
Na amesema alitafutwa na vilabu vingi.
Shalulile anapokea mshahara mkubwa, na ili tumpate Shalulile mwingine, timu iwe kubwa zaidi, watu watoke kwenye ushabiki waingie kwenye wanachama, ili timu iweze kupata wachezaji walio bora.
Shalulile jana alisema kwamba analijua vibe la mashabiki wa Yanga, anaujua ukubwa wa Yanga.
Hatujua tulienda South Africa pale, Shalulile akiwa na mamelodi yake, Stephane Aziz Ki alikanyaga mkuki, alituona tukilipuka, tulizima ngoma zote za mashabiki wa Mamelodi, sauti ikasikika mashabiki wa Yanga. Na pale tulienda Kiduchu, chukua Wakahama wa leo, chukua Wabukombe na Ushirombo yenyewe, alafu bado hujamaliza ukaikusanya Yanga ya Mwanza si wapi, uipeleke pale kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Peter Shalulile anashangiliwa na mashabiki wa Yanga Afrika. Beki wa Simba Hussein Diruku, mtoto mzuri. Mwaka huu kwa timu yao ile watahama nchi. Hussein Diruku mtoto mweupe mzuri.
Sio rahisi kama vile ambavyo watu wanavyofanya. Engineer Hersi ni mtu wa mpira. Engineer Hersi anafanya makubwa ndani ya Young Africans.
Ndio.
Baada ya nyinyi wananchi kumpitisha dhahiri, akampa ajenda nzuri Peter Shalulile, na sasa ametambulishwa ndani ya klabu ya soka Young Africans. Nini matarajio yenu hasa kwa Engineer President?
Matarajio yetu ni makubwa sana. Timu iliyotengenezwa mpaka imesababisha Al Ahly akimbie Champions League.
Kwa ajili ya Yanga.
Haya yalikuwa yanaonekana tangu last season.
Young Africans imetengenezwa?
Yanga iliyotengenezwa tangu mwaka jana. National Ahly mwenyewe alijua kabisa nikiendelea kubaki Champions League naenda kuzalilika. Ndio maana imemsababisha National akimbie Champions League, kuiogopa Yanga ambayo imetengenezwa na Engineer Hersi. Msimu huu mimi ndo nakuhakikishia sasa, atakaye yakanyaga kuanzia tarehe 10, yoyote atakayecheza na Yanga kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa 8, oya 5 ndo tumechezea dogo kumpiga.
Lawama hatutaki. Lawama hatutaki.
Umezungumzia tarehe 10, tarehe 12 mnacheza dhidi ya Simba.
Sio hao.
Watoto, hao ni watoto.
Wanaingia.
Hao ni watoto.
Jiulize.
Tunapasha.
Kwani wanaendeleaje?
Unasikia mtangazaji?
Mangungu na Magoli wanaendeleaje?
Mangungu?
Na Magoli wanaendeleaje?
Wewe unamwona nani ana haki?
Unasikia blaza?
Mwenye haki. Mangungu na Magoli. Wanangu nyinyi mnamwona mwenye haki? Wale wote walevi. Wote walevi.
Unasikia blaza? Unasikia blaza? Tarehe 12.
Wale wote walevi.
Unasikia blaza?
Wote walevi.
Iko hivi.
Wamelewa madaraka. Wale wamelewa madaraka, wale wote walevi.
Unasikia bro? Kwa kifupi.
Hapa tunapiga msondo, tunashangilia, tunaisubiria timu. Peter Shalulile.
Wanasema wanadumbia.
Unasikia blaza? Dumbia ndo nani?
Hamna mchezaji babangu.
Dumbia ndo nani kwanza?
Yaani Dumbia na huyu anajua mpira msondo.
Yaani Dumbia mimi nampiga vyenga. Yule ni Unasikia bro?
Yule ni Jobe aliyepaka bleach.
Yaani kwa kifupi sana, siku ya tarehe 12 tunafanya kupasha. Tarehe 12 ni mazoezi. Yaani tarehe 12 ni mazoezi. Yaani tarehe 12 tunawaandaa kwamba njooni mpigwe kama anavyopigwa huyu mwenye mkia.
Shukrani sana.
Golo.
Waambie.